Najua ushawahi kusikia majina mengi ya wanaharakati na kutokea kupendezwa nao kwa jitihada, hamasa na nguvu walizozitumia katika kuisaidia jamii kutokana na mitihani mbalimbali wanayokutana nayo, iwe ya kisiasa, ubaguzi, unyanyasaji wa kijinsia na kadhalika. Leo tuna simulizi ya mwanaharakati nguli Malcolm X, Marekani mweusi aliyepambana dhidi ya ubaguzi wa rangi mpaka kuweza kusaidia kwa kiasi kikubwa kuondosha changamoto hiyo. Ni miaka 100 tangu Malcolm X azaliwe. Alizaliwa tarehe 19 Mei mwaka 1925 na alifahamika zaidi kwa kazi yake ya uongozi katika asasi za harakati za kupigania haki nchini Marekani. Swali la kujiuliza, alikuwa nani na kwa nini alikuwa mtu muhimu kwa watu wengi? 19 Mei mwaka 1925, Nebraska nchini Marekani. Malcolm Stuart Little alikuwa mtoto wa nne kati ya watoto nane. Kipindi cha udogoni mwake, Malcolm na familia yake walikabiliana na unyanyasaji wa kibaguzi kutoka kwenye kundi la Ku Klux Klan. Hivyo iliwabidi wawe watu wa kuhamahama ili kuepuka ubaguzi na kudhuriwa na kundi hilo la kibaguzi. Alipokuwa na miaka 6, baba yake aliuawa, huku wengi wakihisi kuwa alishambuliwa kwa sababu ya ubaguzi wa rangi. Maisha aliyoishi akiwa mdogo ndiyo yalimhamasisha kuingia katika harakati za kutetea haki. Malcolm alitaka kupambania haki ya watu weusi kwa sababu ya ubaguzi ambao yeye na familia yake walipitia na kuteseka sana. Alizungumza kwa hisia katika mikutano ya hadhara, mikusanyiko mikubwa na matukio mengi ambayo watu wengi walikusanyika kusikiliza ujumbe wake. Lakini ujumbe wake ulikuwa tofauti na ule wa Martin Luther King Jr., mtu mwingine muhimu aliyepigania usawa wa watu weusi huko Marekani. Tofauti na Martin Luther ambaye alihimiza maandamano yasiyo na vurugu, Malcolm X alisema kwamba watu weusi wanapaswa kujilinda kwa njia yoyote muhimu, na pia hakukubaliana na azma ya Martin Luther King Jr. ya Marekani ambayo watu weusi na weupe wanaishi kwa pamoja. Malcolm hakuamini katika maneno hayo na alitaka taifa tofauti kwa ajili ya watu weusi tu. Malcolm X alikulia mazingira magumu baada ya kifo cha baba yake, na kwa ukubwa familia haikuwa na kipato cha kumudu kila hali. Malcolm akawa mhalifu, alipelekwa gerezani kwa kukamatwa na bidhaa za wizi. Alipokuwa gerezani, kaka yake alimtumia barua kuhusu kikundi cha kisiasa cha kidini alichojiunga nacho kiitwacho Nation of Islam. Malcolm aliamua kujiunga pia na akabadilisha jina lake kwa Malcolm X ili kuashiria mabadiliko hayo. Taifa la Uislamu liliongozwa na mtu aliyeitwa Elijah Muhammad. Washiriki wa Nation of Islam waliamini kwamba watu weusi walikuwa bora kuliko watu weupe. Pia walifikiri kuwa Uislamu ndio dini ya kweli ya watu weusi. Watu wengi walipata utata huu. Baadhi ya watu walisema inaenda kinyume na wazo la usawa ambalo walisema lilimaanisha kuwa lilikuwa linaenda kinyume na harakati za kiraia pia. Ilitokea tu Malcolm aliacha taifa la Uislamu baada ya kutofautiana na baadhi ya washiriki wa hapo, lakini akabaki kuwa Muislamu. Alifanya safari ya kwenda Maka, mji mtakatifu zaidi wa Uislamu, na aliporudi alianza kufanya kazi na viongozi wengine wa haki za kiraia kama Martin Luther King Jr. juu ya njia za kupata haki sawa kwa amani. Malcolm alitengeneza maadui wengi ndani ya taifa la Uislamu, na mnamo Februari 14 mwaka 1965 nyumba yake ilishambuliwa na kuchomwa moto. Siku chache baadaye alipoanza kutoa hotuba katika jiji la New York alipigwa risasi na kuuawa. Ubaguzi wa rangi uliisha Marekani katika miaka ya 1950 mpaka mwaka 1960. Mwaka 1964 sheria ya haki za kiraia hatimaye zilifanikiwa kuweka sheria kwa umma za kutobaguana kutokana na misingi ya rangi, dini au taifa ulilotokea. Atakayekiuka atakuwa amevunja sheria. Umuhimu wa kubadilika kwa sheria hiyo ni kuzingatia mafanikio makubwa ya harakati za haki za raia za Malcolm X ambaye aliongoza Vuguvugu hizo, vitabu vingi na filamu vimeandika kumuhusu, ikiwemo filamu ambayo ilichaguliwa katika tuzo za Oscar mwaka 1992 ambayo iliongozwa na Spike Lee, ambapo mwigizaji maarufu wa Hollywood Denzel Washington alicheza kama Malcolm X. Hii ilikuwa ni simulizi kumuhusu mwanaharakati nguli Malcolm X, yale ambayo aliyapitia na mpaka kufikia kwa kifo chake, ambapo aliweza kupigwa risasi na ukawa ndio mwisho wa maisha yake. Hii ni CWG Digital. Kama hauja subscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi huu ni muda wako, subscribe ili mradi kila simulizi ambazo hapa zinakujia uwe wa kwanza kuzipata.